Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam zimeendelea na kusababisha madhara makubwa, ambapo ofisi za watu binafsi na zile za mashirika ya kimataifa zimezingirwa na maji, ikiwemo nyumba ya mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Bwana Reginald Mengi. Mwanahabari wetu Fosharo anaripoti zaidi.
Mawimbi makubwa ya maji yalianza kuonekana yakitokea maeneo ya Kinondoni kuelekea baharini, ambapo maji hayo yalianza kusogea na kuzingira nyumba hiyo ya Bwana Mengi pamoja na ofisi za Umoja wa Mataifa, ambapo wafanyakazi na baadhi ya watu wanaoishi katika nyumba hiyo wameweza kuokolewa.
Pia msaada kuokolewa. Hapa kidogo amepita Mheshimiwa Mengi, hatuelewi ndani wamebaki watu wangapi, lakini naye nyumba yake imezingirwa na maji. Maji ni mengi sana sana, hakuna kitu kilichookolewa, hata magari yanaelea hapa UN. Kwa hiyo ni maafa makubwa kabisa, ni hasara kubwa sana.
Kutafuta mablanketi, chakula na madawa kwa ajili ya kuwasaidia.
Lakini hadi ninavyozungumza takriban watu 4 tangu asubuhi wanahofiwa kuwa wameshafariki. Yaani kwa maana ya kwamba hao ni confirmed, sio kama wanahofiwa, ni confirmed wamefariki.
Huko maeneo ya Mbezi Luis, wasafiri waliokuwa wanatumia barabara ya Morogoro wamekwama kwa zaidi ya saa 4 baada ya daraja lililopo maeneo ya Mbezi Mwisho kujaa maji, hivyo kusababisha magari yashindwe kupita na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Mafuriko hayo pia yamesababisha watu kadhaa kukosa makazi baada ya nyumba zao kufunikwa na maji, ambapo mbali na tatizo hilo pia ITV imeshuhudia baadhi ya vijana wakijitolea muhanga kwa kujitosa kwenye maji kwa ajili ya kuokoa vitu mbalimbali vilivyokuwa vinaelea, ambapo watu walioshuhudia wamedai kuwa kijana mmoja alisombwa na maji akiwa katika harakati za kujipatia ndoo ya mafuta ya kupikia ambayo yalikuwa yanaelea juu ya maji hayo.
Kuokoa ndoo zilizoletwa na maji, karuka mara ya kwanza, kaokoa mara ya pili, kaenda ng'ambo tena, kazama chini. Mpaka sasa hivi tunamsubiria hajatoka. Tumeangalia upande wa pili kule hatumuoni.
Tunachohitaji msaada wa haraka, labda hifadhi nyumba na nguo, kwa sababu mpaka nguo zote zimeteketea, na huyu bibi kizee ndo tumemhifadhi kwa jirani. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa nyumba.
Ni eneo la ofisi za UNDP na tayari kuna watu ambao wanaanza kuokolewa na nyumba yao tayari imeshazungukwa na maji. Nikiripoti kutoka eneo la UNDP jijini Dar es Salaam, mimi ni Fosaro wa ITV.